Nataka tumzungumzie kidogo hapa mdogo wako, naweza nikamtaja hapa Harmonize. Yeye kwa upande wake alionga range mbili. Watanzania wakawa maneno mengi sana kwamba kwa uongaji huu lazima mtaachana, na of course imetokea saizi wameachana, na inasemekana kwamba Kajala kachukua range. Mtu kama huyu hapa unaweza kumdefine vipi mdogo wako kama huyu hapa ambaye alionga range na wameachana na range imechukuliwa?
Hiyo ndo elimu ya mapenzi. Hiyo ndo elimu ya mapenzi. Kwa hiyo kilichotokezea kiwe ni funzo kwake leo na kesho, kama ni kweli. Lakini ushauri wangu, atafute mwanamke saizi yake kama kweli wameachana. Sisi ni vijana wa kimaskini kama yeye alivyozungumza. Kuna wakati tusifike tukawaonesha watu kwamba tushafanikiwa tayari. Hatuwezi kujua maadui zetu ni nani. Hawa wanawake wana vitu viwili, wana upendo na uadui ndani yake. Kuna muda anaweza akawa adui yako, kuna muda akawa mpenzi wako. Kwa hiyo anakuja na vitu vyote vile, lazima utafakari. Huyu nimempata kwenye mazingira yepi? Kama ulimpata kwenye mazingira ya uadui, akijigeuza kuwa rafiki atakuwa adui tena. Ukimpata kwenye mazingira kwamba huyu ni kama rafiki yangu, mtengenezee heshima rafiki, asigeuke kuwa adui. Tunaishi nao, muda mwingine wanaweza wakatuua katika nyumba, wakatutilia sumu kwa sababu chakula wao ndo wanapika. Na ndio maana kuna haja mkeo au mpenzi wako unaishi naye kumwekea heshima sana, uwe mtiifu kwake. Kuwa bwege kwa mpenzi wako hakuna shida, ila kuwa bwege kwa rafiki yako ndo shida, kwa sababu hana anachokupa chochote. Wewe rafiki yako unaweza kumtia mimba, haiwezekani. Umeelewa? Kwa hiyo mazingira yeye aliyoishi na mwanamke, kama kuna mahali alikosea, ndo atajifunza kwa mwanamke anayefuata.
Watu wanamshauri kwamba Harmonize akapokonye zile range. Kwa upande wako ni sahihi mwanaume ukiwa na mwanamke umemnunulia zawadi, hata kama ni range, hata kama ni nyumba, mnapoachana ukampokonye? Je, ni sahihi Harmonize kwenda kumpokonya zile range zake Kajala?
Sio sahihi. Ulimpa ukiwa mnapendana, pengine yeye kuna vitu kakupa sisi hatuvijui hapa, tukisema tunaweza tukazima kamera. Kwa hiyo mlivyopeana kwenye mapenzi ndio mshapeana, na mwanaume hana nongwa, mwenye nongwa huwa mwanamke. Sasa abaki tu kama mwanaume, awe anatengeneza historia katika moyo wake, katika maisha ya huyo mwanamke. Aache atafute mwanamke mwingine. Akishindwa tuone utamtafutia mwanamke ambaye anaweza kukaa naye kwa muda mrefu. Sisi sio machawa, lakini tupo kwenye heri. Tumtafutie mwanamke mzuri anayetaka wa Kiarabu, akitaka wa Kizungu. Zanzibar kuna watoto wazuri pale, waadilifu, watoto, mtoto hakusaliti kwenye ndoa wala nini. Mtoto mmoja wa Kiarabu hivi. Unapata Makonde wa Kipemba. Fresh kabisa, tamtafutia wanawake. Lakini kwenye sio kwa ajili ya kupiga na kuondoka, kama nataka kuoa. Hao wa kupiga na kuondoka machawa wanaweza kazi zao, mimi siwezi.
Watu kama wakina Baba Levo moja kwa moja wamefunguka kwamba wanakaa upande wa Harmonize, kwamba Kajala ni mtu ambaye alikuwa anatumika kumhujumu Harmonize. Kwa wewe jinsi ambavyo ulikuwa unatazama mambo yanavyoendelea kwenye mitandao, una lipi la kusema? Je, ni kweli Harmonize aamini kwamba Kajala alikuwa anatumika ama mapenzi tu yameisha?
Unajua mapenzi yakiisha ni kama kifo. Hauwezi kumzungumzia mtu wa roho, unazungumzia sababu ya kifo. Kafa kwa sababu malaria, kafa kwa sababu kagongwa na gari. Ila hatuzungumzii mtu wa roho. Sababu hasa kuu wao wawili ndo wanazijua. Sisi ni tutabakia tuna maneno mengi. Tutabaki mimi nakaa kwa huyu, mimi sikae kwa mtu yoyote. Ila hayo yaliyotokea kwao iwe funzo. Ndio mapenzi yalivyo. Wavumiliane, waheshimiane, maisha mengine yaendelee kama imefikia ukingoni kweli. Kama haijafikia ukingoni, kama ni kiki, basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kiki yao iendelee vizuri, iendelee kudumu. Kuna leo na kesho. Mtakuja kuifanya kiki nyingine ipi? Lakini kama ni kweli basi ndio yameshaisha hayo. Mbona sisi tulikuwa tuna wazee wetu na wametengana na sisi tumekuwa wakubwa. Hata mimi mwenyewe nishakuwa na mke tukatengana mpaka nikapata mwingine. Si umeelewa? Na yule tutengana tuna mtoto. Si umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo ipo, ikishafika mwisho risk. Ndio imefika hapo, huna namna ya kuiforce vyovyote iendelee. Tutabakia ni makelele tu. Kwa hiyo wanaokaa upande wa huyu waache wakae, na kwa upande wa huyu wakae. Mimi sikai kwenye upande wa mtu yoyote, nakaa kwenye upande wa mapenzi, ndio halisia wake.
Mapenzi ndio yapo hivyo. Kwa hiyo kubali, kataa. Umetoa milioni 500, mwanamke katumia hela za kwako, ndio ni mpenzi wake, ndio hakutumia pesa za polisi, si ndio? Ndio maana yuko rehani. Basi yameisha. Vipi? Mimi nimemfumania labda na mwanamke mwingine nini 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 nini. Ulitaka wa kwako peke yako mwanaume, si ndio? Haya basi zaa ukae na basi utajua. Lakini uhalisia mapenzi ndio upo hivyo, hakuna chingine chochote. Kwa hiyo Baba Levo atazungumza tu maneno, atakaa kwa sababu yeye anakaa kwenye upande ambao azungumzwe kwenye mitandao, aonekane katoa hoja, lakini hapo hakuna swala la hoja. Kumbukeni, mapenzi yanauma kuliko bakora. Na uma ya mapenzi afadhali ingekuwa uma ya kijiko, kuuma kwake ni kwengine. Kwa hiyo hapo tunapozungumza kama ameachana kweli, lazima saikolojia zao wote wawili haziwezi kuwa sawa. Lakini je, huyo Hamo mwenyewe kasema?
Ama alikiwa Zanzibar kule alisema saizi niko single, akiwa akiamaanisha kwamba kile ambacho Kajala ikiongea kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba kweli wameachana. Na za ndani watu wanasema kwamba Harmonize anasema kwamba alimwambia bibie kwamba wewe ni mkubwa, mimi bado wakati wangu. Hiyo naizungumziaje? Kwamba ni sahihi kijana kuingia kwenye mahusiano na mtu mzima afu baadaye ukiingia kwenye mahusiano naye unapotaka kuachana naye utumie sababu kwamba wewe ni mkubwa.
Mtu mzima ni mmoja tu au wawili, watoto wachanga. Mtoto wa kiume ukishatairiwa tu, ukishafanywa suna, wewe sio mzima tena. Na mwanamke akishakutana na mwanaume ashaondosha usichana, sio mzima tena, hakuna mtu mzima. Mapenzi yanaga utu uzima, ni kuvunjiana heshima tu, kuna kuvunjia heshima watu wengine. Ni saizi yake. Mimi nishasikia story kama 1000 juu ya hili swala. Alafu na ya kwako unanipa wewe ni tofauti. Hapo ndo najua kwamba watu ni waongo.
Sasa.
Si umeelewa? Lakini kwenye swala la utu uzima kwa mwanaume ambaye tayari kashafika muda kubale, hakuna. Yaani mimi niletee bibi mwenye miaka 70 sasa hivi namtia mimba kama kasimama na atazaa. Sasa mimi na utoto. Utu uzima upi? Age is number tu. Au mengine yanaendelea tu. Msiogope, waoweni wajane, waoweni watu wazima, muwastiri, wapo wengi, takwimu zimetoka dunia nzima. Nyewe mnaogopa nini? Mbona mnatia hila? Mtu ana miaka 45, mtoto mzuri una miaka 23, unaanza kuogopa. Unaogopa nini sasa kumuoa? Wewe unaogopa nini? Wewe mtoto wa kiume unaogopa kuolewa na mwanaume mwenzio tu. Unaogopa kumuoa mwanamke? Eti miaka ndo nini sasa? Si namba tu hizo. Zikizizi zinajiongeza tu kama kwenye namba ya simu. Hakuna chochote, ni uoga tu.
Okay. Kuna baadhi ya mashabiki na machawa hasa kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba Harmonize amelikurupukia jiji, yani amekurupukia jiji, ana ushamba fulani. Watu kama wakina Kajala, mastaa wa Bongo Movie ni watu ambao wamekaa katika namna ya uchunaji. Amekurupukia mji, Harmonize ni mshamba wa mapenzi, na ndio maana mtu mzima kama yule pale akapelekea hadi kumuonga range. Hili hapa kiongozi wangu, unalizungumziaje? Je, mdogo wako aliukurupukia mji wa Dar es Salaam?
Watanzania wana maneno hawa. Hivi FIFA hawajawaza kuanzisha kombe la dunia la maneno? Ila kombe halitochukuliwa na mtu. Yaani Tanzania hawezi likosa hilo hata lifanywe miaka 300. Mapenzi hayana mwenyeji. Watu wote ni wageni. Mtafute bingwa mapenzi. Alafu mpeni mwanamke leo. Muone kama atagombana naye. Hivi vitu vya mapenzi vina kitu binadamu, kuna kitu kinaitwa hulka. Kwa sababu tumetofautiana hulka, yaani mapenzi hayawezi yakanyooka. Hata mazaliwa mwanamke na mwanaume pacha, alafu Mwenyezi Mungu aruhusu waoane, watagombana tu. Kwa sababu watakuwa na tofauti wa hulka hata kama wametoka sehemu moja. Na kuhusiana na swala kwamba eti kaja mjini, hapa mjini wenyewe Wazaramo. Sasa tujiulize na wengine ambao tunasema kaharakia mjini, je, unaweza kuwa wewe unasema hivyo wewe mwenyewe mpare kwenu hapa mjini? Sijui umeelewa? Lakini swala la mapenzi au swala la maisha halina mambo ya mjini. Mbona watu wa mjini wanashinda watu wa vijijini kutafuta hela? Watu wa vijijini wana hela sana kuliko watu wa mjini hapa. Sasa bora nani? Si bora kijijini? Na watu wa vijijini wale ndio wanahonga. Waulizeni wanaka nodanga. Watu wa vijijini wanatoa hela kuliko wa mjini. Watu wa mjini hao wanaishi kwa maneno. Mtu anakusifia, niambie, bei mwenyewe kabisa, mshauri wa Mungu. Hatari sana mwanangu, mzazi mkubwa, umepoa, yani umenyoka, ni sura fulani ya Kipemba hivi, inakuja kama kwa Chris Brown inaondoka. Mwanangu, sema sijala. Ndio watu wa mjini hao.
Mtoe 3,000.
3,000 mwanangu. Nakukubali. Yaani mwanangu naimba, sema tu.
Angekuwepo hai Michael Jackson angekwambia we noma kuliko yeye. Amini ninachokwambia. Sema zingatia ninachokwambia bro, kuna mahali nataka nende.
Mtu elfu tano.
Namkubali sana mwanetu. Hakuna wasanii wote wamepita hapa wamefundishwa. Ndio watoto wa mjini hivyo wanavyoishi. Sasa huo ndo nini? Ndo ujanja. Lakini watu wa vijijini yuko zake shambani, analima, baadaye anaenda kuuza makorosho yake. Hana mbambamba. Watoto wa vijijini. Lakini watu wa mjini ndio ambao hawana kazi. Kazi yao ni kusema uongo tu. Ndio unakutana na machawa walivyokuwa vijijini. Hawakuwa na hizi tabia, wamekuja kuzipata mjini za ovyo ovyo. Huku mjini ndo kunaharibu watu. Ndio maana wanasema mjini njoo na wewe, njoo na begi, tabia utazikuta huku huku.
Sawa sawa.
Mjini huku ni kwa ovyo sana. Bora uwe na tabia za kishamba kuliko kwa tabia za mjini. Tabia za mjini ni za ovyo, uwe kuadi hata kama ni mwanaume ukuadiwa mwanaume mwenzio.
Sawa sawa.
Ukae mjini hapa usemee maisha ya wenzio.
Uwe chawa.
Uwe chawa. Ndo mambo ya mjini. Sasa hayo ndo mambo ya mjini kweli, ndo mambo ya maana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hamna bro, sisi mimi hapa umeona? Sisi kwetu Zanzibar kuwa chawa ni matusi. Yaani kuwa chawa kama kuwa kuadi kwa mama yako mzazi.
Fezea kabisa.
Fezea, huwezi kumkuta. Ndio maana mimi wananiambiaga wengi, hata Steve Nyerere alikuwa ananiambia, mwanangu wewe unajua kwa viongozi jishushe. Nijishushe wapi? Baada ya urefu huu niwe kama wana ufupi wako, nijishushe wapi?
Upate vitengo.
Sio kujishusha, mimi sina shobo isipokuwa na waheshimu viongozi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Mimi utaenda kukaa kwa kiongozi kila unapokwenda huko mpaka anasema huyu jamaa vipi anataka kuniua, anataka kuniroga.
Sawa sawa.
Mwikuta tu unamsifia mtu
Hadi bosi ananuna.
tukae kwa Yaani mpaka mke wa bosi anaonekana hana maana, wewe ndo mwenye maana. Yaani wewe ndo unaingia kwenye mamlaka ya nyumba ya mtu. Mpe mtu nafasi na familia yake. Kama wewe unaenda pale, nenda kazungumze ya kwako ya maana, mengine achana nayo.